Through 4.
Tunasoma Matendo sura 2:1 hadi 4.
And before I get into that, pray with me, please.
Kabla sijasoma nitaomba kidogo.
Heavenly Father, we just ask a special blessing for each person here. Lord, let them continue their walk with you and help them come closer to you each and every day. Lord, help them be welcomed in this new home of theirs. Let them know that they're welcome here and we're glad to have them. But Lord, most of all, we just thank you for your sacrifice, your love. We just give you all the praise and glory. Amen.
Amen.
So there are moments in history
Kuna wakati ndani ya historia,
when everything changes in an instant.
wakati kila kitu kinabadilika kwa ghafla.
War ends, a nation is born,
Vita inaisha na mataifa yanashinda,
a child takes its first breath,
na mtoto anachukua pumzi ya kwanza
a sinner meets Jesus.
na anakuta na Yesu Kristo.
But with all that, there has never been a moment like Pentecost.
Na kwa hayo yote hapajawahi kuwa muda kama Pentekoste.
Pentecost was just not another Jewish feast day.
Pentekoste ilikuwa ni sherehe ya Wayahudi.
Pentecost was the day that heaven invaded earth with power.
Na hii Pentekoste ilikuwa ni siku ambayo mbingu ilivamia dunia.
It was the day that timid disciples became bold witnesses.
Ni wakati ambapo hao wafuasi walijazwa.
And it was the day that the church was actually born.
Na hii ndiyo siku ambayo kanisa lilizaliwa.
Before Pentecost, imagine the disciples hiding in that room, fearful for their lives.
Na kabla ya Pentekoste, muwaze wanafunzi walikuwa wanajificha ndani ya kile chumba wakihofia maisha yao.
But after Pentecost and receiving the Spirit, they were out on the streets preaching
Lakini kisha Pentekoste tunawaona wakienda ndani ya mwingine wakihubiri.
and preaching boldly.
Wakihubiri kwa nguvu.
Before Pentecost,
Kabla Pentekoste,
Peter denied Christ around a fire.
Petro ni yule ambaye alikuwa analia.
After Pentecost, Peter preached with fire.
Lakini kisha Pentekoste Petro anahubiri kwa moto.
Before Pentecost, they were afraid of death.
Kabla Pentekoste walikuwa na oga wa kufa.
After Pentecost, they were willing to die for the gospel.
Kisha Pentekoste walikuwa nataka wakufe juu ya Injili.
So we have to ask ourselves, what changed?
Na hapa inaonekana kulifanyika mabadiliko.
And the answer is the Holy Spirit came.
Na hapa ndipo Roho Mtakatifu alikuja.
That same Spirit that fell in Acts chapter 2
Na huyo huyo Roho Mtakatifu ambaye alianguka kwa hii chapitre ya pili
is still here moving today.
angali hapa leo.
And during your celebration, your worship,
Na ndani ya hii maabudu yenu na kusujudia kwenu,
the Holy Spirit was definitely here.
Roho Mtakatifu anaonekana alikuwa hapa.
So Pentecost teaches us that God does not merely improve people, he does much more.
Ina Pentekoste inatufundisha kwamba Mungu anafanya makubwa zaidi.
He indwells in them.
Anakaa ndani yetu.
He does not simply give better ideas,
Sio tu kwamba anapana mawazo mazuri,
stronger emotions, or temporary bursts of courage. Stronger emotions or temporary burst of courage.
inaleta pia bidii.
He gives us his very presence.
Anatupatia na uwepo wake.
And that's why Pentecost is so significant.
Na ndiyo maana Pentekoste ni kitu cha muhimu sana.
It marks the fulfillment of God's promise
Inaonesha utimilifu wa hali ya Mungu
to dwell with his people in a new and living way.
ndani ya watu wake na maisha yao.
Not just around them,
Sio tu karibu nao, lakini ndani mwao.
but within them. So I will read Acts 2, verses 1 through 4.
Kwa hiyo nitasoma ile chapitre ya pili verse ya kwanza hadi 4.
And when the day of Pentecost was fully come,
Hata ilipotimia siku ya Pentekoste,
they were all with
walikuwako wote mahali pamoja.
one accord in one place.
Mahali pamoja.
And suffered there came a sound.
Kukaja ghafula
Suddenly there came a sound from heaven
toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo,
as a rushing mighty wind,
ukaijaza nyumba waliokuwa wameketi.
and it filled all the house where they were sitting.
Ikajaza nyumba ambamo walikuwa wameketi.
And there appeared unto them cloven tongues like as of fire,
Kukatokea ndimi zilizogawanyikana kama ndimi za moto,
and it sat upon each of them.
zikawakalia kila mmoja wao.
And they were all filled with the Holy Spirit
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
and began to speak with other tongues
wakaanza kusema kwa lugha nyingine
as the Spirit gave them utterance.
kama Roho alivyowajalia kutamka.
Amen.
Amen.
So Pentecost came after a season of waiting.
Pentekoste ilitokea kisha muda wa kusubiri.
The disciples did not rush ahead of God.
Na hapa ambapo wanafunzi walikuwa wanasubiri kutoka kwa Mungu.
Jesus had already been crucified.
Yesu baada ya kusulubiwa alikuwa amefufuka
He'd already risen. And he'd already appeared to them.
na alikuwa amewaacha.
He had already given them the Great Commission.
Alikuwa amewapatia mission ya kufanya.
But he told them something critical.
Lakini aliwaambia kitu kimoja muhimu.
Luke 24, verse 49 says,
Luka 24 mstari wa 9,
I am going to send you what my Father has promised.
nitawatumia yale ambayo Baba aliahidi,
But stay in the city until you have been clothed with power
lakini mbakie ndani ya mji ambapo mtajazwa nguvu
from on high.
kutoka mbinguni.
So they had instructions, they had a calling,
Kwa hiyo walikuwa na mwito, walikuwa na maelekezo, walikuwa pia na kiu,
they had a passion, but they were lacking one thing.
lakini walikuwa na kosa kitu kimoja,
They still needed power.
walikuwa na hitaji nguvu.
Today, too many people
Na leo watu wengi
are trying to do the work of God
wanahitaji na wanafanya kazi ya Mungu, lakini bila nguvu za Mungu,
without the power of God. In other words, we are trying to be God.
na hivyo wanajaribu kuwa Mungu.
Now, we have programs that are without power.
Tuko na kuwa na programu zetu, lakini bila Mungu, bila nguvu.
We have activities without anointing,
Tunakuwa na maaktivite ambazo hazina upako.
religion without fire.
Tunakuwa na dini bila moto, lakini sio hapa.
Not here, by the way. You have fire.
Si tuko na moto.
The disciples understood something we must understand.
Na hawa wanafunzi walikuwa na kitu ambacho walihitajika kuelewa.
Waiting on God is never wasted time.
Kumsubiri Mungu sio kupoteza muda.
Sometimes God prepares us in the waiting room before
Wakati mwingine maombi yanahitaji kusubiri,
he releases us into the calling.
anatuachilia ndani ya mwito.
In waiting, God develops what hurry can never produce.
Na tunaona yale ambayo
He deepens trust,
anatupa, anatuamini, anatupa nguvu,
exposes pride, teaches dependence, and trains our ears to recognize his voice.
anatufundisha pia jinsi ya kutambua neno lake.
Waiting strips away that self-sufficiency. Waiting removes or strips away self-sufficiency. Wait.
Kusubiri inatupa anatupatia nguvu ya kuwa na umilele.
He's got a much, much tougher job than I do. It reminds us that ministry is not sustained by talent.
Anatukumbusha kwamba huduma siyo ile ile,
It's not sustained by personality.
haiko kama ya utu.
And it's not on effort alone.
Inahitajika kutembea,
But it's by the life of God flowing through yielded hearts.
inahitaji maisha ya kimungu kutembea ndani mwako.
Sometimes the delay is not a denial.
Wakati mwingine kukawia sio kukataliwa,
It's simply God making us ready.
ni kwamba tu Mungu iko na iandaa,
Making us ready for what we've been asking him to send.
iko na tutengeneza kwa yale ambayo tulikuwa na muomba.
So I preached this morning, and this might not relate to you, but here in North Carolina, we do a lot of hunting with guns.
Kuna kitu ambacho nilisema hapa hii asubuhi, yawezekana isiwe na wahusu sana, lakini hapa North Carolina tunakuwaka na winda sana wanyama.
And the example I used was a hunter knows there's a difference between movement and effectiveness.
Na wakati ambapo unawinda kunakuwaka utofauti kati ya movement na kujua ama kuwa na elimu kuhusu hiyo.
What I mean is if he stomps through the woods all day, he scares everything away.
Ninachotaka kumaanisha ni kwamba
But the experienced hunter learns patience.
The experienced hunter learns patience.
Experience na kupatiaka kujua jinsi ya kufanya.
He waits quietly.
Inatumika vizuri, inaangalia vizuri,
He watches carefully. And he understands timing matters.
na unaelewa kwamba muda pia uko muhimu.
The disciples waited because timing matters with God.
Na wanafunzi walisubiri sababu walijua kwamba muda ni muhimu na Mungu.
And when heaven's moment arrived, everything changed.
Na wakati mbingu zilifunguka, kila kitu kilibadilika.
If you notice, Pentecost came in unity. Verse 1 says,
Ikiwa Pentekoste ilikuja, utaona verse ya kwanza inasema
they were all with one accord in one place.
wote walikuwa nafasi moja pia kwa umoja.
In other words, the Spirit fell where there was unity.
Na hapo Roho Mtakatifu anakuwaka na shuka kwa wakati watu wako umoja.
Now, these disciples were not perfect people,
Na sio kwa wale watu ambao wako parfait,
and not flawless people.
na sio watu ambao
They had faults.
walikuwa na mawazo
But the one thing they were
makosa,
is they were united.
Lakini kitu kimoja nachokijua kwamba walikuwa umoja.
And this is important for us to know, not only individually, but as a church, because the enemy works overtime
Na hii ni kitu muhimu ambacho tunatakiwa kujua kama kanisa,
to buy churches,
kwamba tunaweza waza kununua kanisa, nyumba,
homes, and believers, because he knows
na adui naye pia anaweza nunua makanisa,
that divided people have weakened power.
na anawagawa watu wanapoteza nguvu na kuwafanya wadhaifu.
The early church and today's church
Na kwa kanisa la leo
have differences in personality,
wamekaa ndani ya utu ama kuabudu Mungu mtu,
background, and experience.
wanaangalia background zao na experience zao,
But they are united around one thing,
lakini wameungana kwa kitu kimoja,
and that is Jesus Christ.
ni Yesu Kristo.
When believers humble themselves,
Wakati waamini wanajishusha wenyewe
when we can forgive each other,
na wanasameheana kila mtu na mwingine,
and we can pursue God together,
na hapo tunamfuata Mungu pamoja,
something powerful happens.
kuna kitu cha nguvu ambacho kinatokea.
Unity attracts the presence of God.
Umoja unavuta uwepo wa Mungu.
It doesn't mean sameness,
Haijalishi
and it does not mean the absence of conviction.
na haimaanishi kutokuamini.
Biblical unity means hearts submitted to Christ,
Inamaanisha umoja ni kujiweka ama kujiacha kwa Kristo,
will surrendered to the Word,
sio kujiacha kwa dunia
and people choosing love over preference.
ambako watu wanachagua.
A church can be all these things,
Kanisa linaweza likasimama,
but the thing that we have to always remember
lakini kitu ambacho tunatakiwa kukumbuka ni Yesu Kristo.
is Jesus is central. When we put ourselves on the throne,
Wakati tunajiweka wenyewe, tunaangalia msalaba,
the vision spreads quickly.
na hapa njo unaona mara moja,
But when Christ is exalted,
sababu kwa msalaba inasema
people find grace to bear with one another,
watu wanapata neema, wanaombeana, lakini wanatumika pamoja.
pray for one another, and labor together for the gospel. Psalm 133 verses 1 through 3 says, "Behold, how good and how pleasant it is
Zaburi 133 1-3
for brethren to dwell together in unity."
anasema, kwa maana jinsi ilivyo ya kupendeza ndugu kukaa pamoja kwa umoja.
The Bible says God commands a blessing where there is unity.
Biblia inasema kwamba Mungu anaachilia baraka mahali ambapo pana umoja,
Not where there's pride,
sio mahali ambapo kuna matengano, sio mahali ambapo kuna kuachana, sio mahali ambapo kuna upekee, kiburi.
not where there's division, and not where there's bitterness. It's where believers come together and we're all hungry for God.
Lakini wakati watu wanakuja pamoja na wote wana njaa ya Mungu,
If you'll notice, Pentecost came suddenly.
utatambua Pentekoste hapo hapo.
Verse 2 says, suddenly a sound like the blowing of a violent wind
Versi ya pili inasema kwamba hapo hapo
came from heaven and filled the whole house
kukatokea uvumi kutoka mbinguni na ukaijaza nyumba yote
where they were sitting.
Ambapo walikuwa wamekaa.
I love that word, suddenly.
Na hii ilitokea, anapenda hii neno kwa ghafla.
Suddenly means God can change in a moment.
Kwa ghafla inamaanisha kwamba Mungu anaweza badilisha tu kwa haraka.
Not change who he is, but
Anabadilisha jinsi iko, hawezi badilisha jinsi iko,
he can change things that we could not change in years.
lakini anaweza badilisha vitu ambavyo hatuwezi badilisha kwa miaka.
It speaks of his power to break through without warning,
Inamaanisha inaweza ikatokea bila kuonya,
to answer without delay,
inaweza kutokea bila kukawia,
and to turn a situation around in only the way he can.
na inabadilisha mambo tofauti na jinsi ilivyokuwa.
God often moves suddenly.
Mungu anaweza kafanya kwa ghafla,
A suddenly healing,
anaweza kaleta uponyaji wa ghafla,
a suddenly breakthrough,
anaweza kaleta mabadiliko ya ghafla,
a suddenly salvation,
anaweza kuleta wokovu wa ghafla.
and something this country drastically needs, a sudden revival.
Na vitu ambavyo tunahitaji ni uamsho wa ghafla.
You may have been praying for years,
Unaweza kuwa unaomba miaka,
and sometimes you may feel stuck.
nawezekana ukajisikia kwamba umebana.
You may pray and think nothing's changing.
Unaweza omba na unaona hakuna kenye kinabadilika,
But God specializes in suddenlies.
lakini Mungu anakuwaka Mungu wa kubadilisha kwa ghafla.
You remember one moment Joseph is in prison.
Nakumbuka wakati mmoja Yusufu iko ndani ya gereza,
The next moment he's in the palace.
na siku na kucha yake asubuhi alikuwa yuko ndani ya nyumba ya kifalme.
One moment Saul's persecuting Christians.
Na haya ndiyo ambayo yanatokea pia kwa Wakristo.
The next moment he's preaching Christ.
Anaweza kuwa mpagani leo, lakini kesho yuko nahubiri Kristo.
One morning the disciples are hiding.
Wakati asubuhi moja wanafunzi walikuwa wako najificha,
The next moment they're filled with the Holy Ghost, the Holy Spirit.
lakini kucha yake asubuhi walikuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu.
So I want you to know and realize we can never underestimate
Nataka nikwambie na ujue kwamba hatuwezi kudharau
what God can do suddenly.
yale ambayo Mungu anaweza fanya kwa ghafla.
And when God does move suddenly, it
Wakati Mungu anafanya kwa ghafla haimaanishi,
doesn't mean he's been absent in the waiting season.
wakati ambapo Mungu hafanyi kwa ghafla haimaanishi kwamba hayupo pale kwa ile muda.
It means he's been working behind the scenes all along.
Anaweza kuwa tu iko natumika kule nyuma, lakini iko nafanya kazi.
When a farmer plants seeds, he doesn't see anything right away.
Unajua, ukipanda mbegu pale pale saa ulipanda hauonake kitu pale,
But we know the seed's growing under the soil
lakini ile mbegu inakuwaka iko na komala mule muudongo
before it ever breaks the surface.
kabla haijatokea huku nje ionekane.
The answer was already in motion before the door opened.
Majibu inakuwaka imeshaonekana, imeshatokea kabla.
So if you were in silent season,
Ikiwa uko ndani ya muda wa ukimya,
do not mistake silence for inactivity.
usibakie kimya kwa ile activity.
Keep praying.
Endelea kuomba.
Heaven may be preparing a suddenly that will make sense
Mbingu inaweza iko na andaa, inaweza kuwa iko na andaa kwa ghafla yale ambayo yatafanya.
of every prayer, every tear, and every day you choose to keep believing.
Kwa kila maombi, kila machozi na kila siku ambayo tunaendelea kuishi.
Lightning can split the darkness in an instant. For hours, the sky may look calm, but suddenly the heavens erupt with power.
Sababu inakuwa natokea mbingu inafanya kwa ghafla pia kwa nguvu.
That's how God works sometimes.
Na hapo ndivyo Mungu anatumika mara nyingine.
You may sit in church one ordinary Sunday,
Unaweza kukaa kanisani kwa kama Jumapili kawaida,
and suddenly God changes your life forever.
na kwa ghafla Mungu anabadilisha maisha yako milele.
So we see Pentecost was also marked by wind and fire.
Na hii ilitokea kama kwa moto.
The Bible says there was a mighty rushing wind
Na Biblia inasema hivi, ikageuka kwa moto, ikageuka kwa wingu wa moto.
and tongues of fire. And these symbols matter.
Na hii alama ilikuwa na maana sana.
Wind represents the Spirit of God.
Inaonesha ama represente roho wa Mungu.
And just like we cannot control the wind,
Kama vile
just like it cannot be contained,
hatuwezi tukakontrole hizi nguvu,
we feel its effect.
tunasikia kuwa affected.
Jesus said in John 3:8,
Yesu anasema kwa Yohana 3:8
the wind blows wherever it pleases.
eti uvumi ama upepo unakuwa naenda kwenye nataka, na tunasikia sauti,
You hear its sound, but you cannot tell where it comes from or where it's going.
lakini hautajua ile pepo inatoka wapi au inaenda wapi.
So it is with everyone born of the Spirit.
Na ile nataka maanisha kwamba tunahitaji zaidi roho,
And what I mean by that is you cannot manufacture the Holy Spirit.
na ile nataka maanisha kwamba hauwezi ukaidhibiti hiyo roho,
You cannot program revival.
hauwezi ukaitengeneza ama kuiprograme.
Only God can send the wind.
Ni Mungu mwenyewe ndio anaweza.
Ezekiel saw dry bones scattered in a valley.
Ezekieli aliona mifupa mikavu, yalikuwa imekauka, ilikuwa imekufa, ilikuwa imekwisha.
They looked hopeless. They were dead, finished. But when the wind of God blew,
Lakini wakati neno la Mungu pumzi ya Mungu ilipuliza,
dead bones came alive.
vyote vilijaa uhai.
Some people today feel spiritually dry.
Wakati mwingine watu wanajisikia kwamba wameishiwa, wamekauka, wanajisikia baridi, wanasikia wamevunjika moyo na umesikia wako ukiwa.
They feel cold, discouraged, and empty. But with one touch from the Spirit of God,
Lakini wakati Roho wa Mungu anafanya kwa jambo moja,
it can bring life again.
unaweza kuleta uzima tena.
Fire represents purity and power.
Moto unawakilisha nguvu na utakatifu,
Fire in Scripture represents cleansing,
na hii moto inaonesha kusafishwa
passion, and the presence of God.
ama jambo ndani ya presence, ndani ya uwepo wa Mungu.
Moses saw a burning bush.
Musa aliona kijiti kinaungua.
Elijah called down fire from heaven.
Eliya aliita moto kutoka mbinguni.
God led Israel by a pillar of fire.
Mungu aliwaongoza Israeli kupitia ile moto.
And now that same fire rests on all believers.
Na huu moto pia unafanya kazi kwa waamini wote.
God did not save us to be spiritually cold.
Mungu hakutuita kwamba tuwe vilema kiroho,
The church was born in fire.
sababu kanisa lilizaliwa ndani ya moto.
It wasn't born in entertainment. Wasn't born in convenience or comfort.
Haikuzaliwa ndani ya furaha na comfort, ilizaliwa ndani ya moto.
It was born in fire. Fire is not emotionalism on its own sake.
Moto haiko hisia, lakini ni jambo la kweli,
It's a heart awakened to God,
ni utendaji kazi wa Mungu,
a conscience kept tender,
ni namna yake ya kufanya kazi
and a life set apart for his purposes.
na maisha ambayo yamewekwa kando kwa ajili ya lengo lake.
Fire purifies motives,
Moto unakuwaka na safisha,
burns away compromise, and gives holy passion
inakuwaka na leta pia huruma wake
for prayer, worship, and obedience.
kwa maombi, kwa maabudu.
When the fire of God rests on a believer,
Wakati moto unashuka kwa waamini,
there's a warmth in love, light in testimony, and strength in trial.
kuna upendo, kuna ushuhuda ambao unatokea pia.
And it's not noise that proves the fire is present,
Sio kwa hakuna fujo wakati ambapo moto unatokea,
but it's a transformed life that glows with the character of Christ.
lakini ni kubadilisha maisha, watu kuwa na karaktere ya Kristo.
So think about a fire, a campfire. What happens when it's neglected? It slowly dies.
Uwaze juu ya moto wakati ambapo moto inatokea wala haipati kuni, inafanyaka nini? Inakuwaka na kufa.
The embers grow cold and the flame disappears.
Kumbuka kwamba tumeitwa mpepeo kikuu ya baridi inaingia inazimisha.
But if we stir the fire and add fresh wood,
Lakini wakati ambapo moto unapata kuni
the flames rise again.
na moto unaamuka tena unawaka.
There may be some of you here this morning
Unaweza ukawa hapa leo
That need to have your fire stirred again.
ambayo unahitaji kwamba moto uwake tena.
Some of you may have used to pray with passion.
Wamoja wenu walikuwa ni watu waombaji sana,
You used to worship with tears.
wengine walikuwa naomba hata kwa wanaabudu kwa machozi.
You used to hunger for God.
Ulikuwa namtumikia Mungu,
But stress, life,
lakini stress ya maisha,
disappointment, and routine cooled that flame.
kuvunjika moyo na kazi.
Pentecost reminds us God could rekindle the fire.
Pentekoste inatukumbusha kwamba Mungu alikuja kwa moto.
We see that Pentecost produced boldness.
Tunaona hii Pentekoste,
Peter stands up in Acts 2 and preaches with incredible courage.
Petro anasimama na kuhubiri kwa bidii kubwa.
This is the same Peter who denied Christ 3 times.
Huyu huyu njoo ule Petro mwenyewe alikuwa alimkana Kristo.
So what happened?
Sasa nini imetokea?
The Holy Spirit took hold of him and changed him.
Roho Mtakatifu amemshukia na kumubadilisha.
The Holy Spirit doesn't make us weird, and some non-believers might look at us that way.
Roho Mtakatifu haangalii kwamba tumike namna ile ile.
The Holy Spirit makes people bold.
Roho Mtakatifu anawapatia watu nguvu,
Bold to stand for the truth.
ujasiri wa kutumika,
Bold to love people.
nguvu ama ujasiri wa kupenda watu,
Bold to resist temptation.
ujasiri wa kushinda ama kusimama dhidi ya majaribu,
And most importantly, bold to share Christ.
na zaidi sana ujasiri na nguvu ya kutangaza Kristo.
In this world, we don't need quieter Christians.
Ndani ya hii dunia hatupendi Wakristo wa kimya sana.
We need bold Christians.
Tunahitaji Wakristo wenye nguvu ama wenye ujasiri.
And this boldness shows up in ordinary places as much as it does in a pulpit, probably even more.
Na hii ujasiri inaonekanaka kwa nafasi ya kawaida zaidi ya jinsi inaweza onekana hapa kwa madhabahu, na yawezekana tena kule ndio inaonekana zaidi.
Boldness shows up when a believer speaks truth.
Na hii ujasiri inaonekana wakati Wakristo wanaongea kweli,
He speaks with compassion at work,
wakati wanaozungumza kwa uzuri kazini,
chooses integrity when compromise would be easier.
wanafanya wakati yenye kulikuwa kugumu kuistahimili.
He prays openly with a hurting friend,
Anasifu hata akiwa na marafiki.
or he remains faithful in a culture that drifts further and further away.
Wanabakia waaminifu ndani ya kacha ama ndani ya mila ambayo ilikuwa nataka kuwatoa.
But spirit-filled boldness is not arrogance.
Lakini kuwa na ile ujasiri wa roho sio kiburi.
It's a humble confidence in the lordship of Jesus.
Hii inaonyesha kwamba uko na uhakika wa huyu Yesu.
It is the quiet but steady courage to obey God,
Hii ni namna ya kuobey ama ya kutii Mungu.
to obey Him without apology,
Kutii bila huruma, bila woga,
and to love people without fear.
na kupenda watu bila woga.
The world needs spirit-filled believers
Dunia inataka watu ambao wamejazwa na Roho,
who are full of grace and truth.
ambao watakuwa na nguvu na neema na nguvu.
Acts 1:8 says,
Matendo 1:8 nasema,
"You will receive power after when the Holy Ghost has come on you, and you will be witnesses in Jerusalem,
mtapokea nguvu akiwajilia juu yenu Roho, na mtashuhudia kule Yerusalemu
in all Judea and Samaria,
na Yudea na Samaria hadi mwisho wa ardhi.
and to the ends of the earth." Now it's important to you to see that he didn't say you might receive power.
Kitu muhimu, hakusema kwamba mnaweza mkapokea, alisema mtapokea.
He said you shall receive power. In other words, if you've received Christ, you have that power.
Kwa namna nyingine, ikiwa umepokea Kristo, uko na zile nguvu.
All you have to do is believe
Kitu tu ambacho natakiwa kufanya ni kuamini na itakupa uzima.
and bring it to life. It's not a political power.
Sio nguvu za kisiasa,
It's not a worldly power.
sio nguvu za kidunia, ni nguvu za kiroho.
It's a spiritual power. And this power is the power to live right,
Na hizi nguvu
the power to endure hardship,
ni nguvu ambazo za kusimama dhidi ya ugumu,
the power to overcome sin,
nguvu za kusaidia kuokopa dhambi,
and again, the power to testify.
na ni nguvu pia za kushuhudia.
A lot of times people think
Wakati mwingine watu wanawaza
that Pentecost was only for the disciples.
ya kwamba Pentekoste ilikuwa tu juu ya wale wanafunzi.
But Peter declared in Acts 2, verse 39,
Lakini Petro anasema wazi ndani ya Matendo 2:39,
that the promise is for you and your children
anasema ahadi ni kwenu na watoto wenu
and for all who are far off,
na kwa wale wote watakaowafuata wakawaamini,
for all whom the Lord our God will call.
wale ambao wataamini neno la Mungu ambalo mtawaita.
God hasn't changed. God never will change.
Mungu hajabadilika na Mungu habadilikaki.
God still fills hearts,
Mungu angali najaza mioyo, Mungu angali nabadilisha mioyo,
still transforms lives, still restores marriages,
angali natengeneza ndoa, angali naondoa ile maaddiction,
still breaks addictions, and still calls sinners home.
na angali na waita wenye dhambi.
The Holy Spirit was not given for a moment.
Roho Mtakatifu hakupewa tu juu kwa muda,
He was given for the mission of the church
alipewa juu ya mission ya kanisa
until Jesus comes again.
mpaka Yesu Kristo arudi tena.
So what happens when the fire falls?
Sasa nini ndio inatokea wakati moto unashuka?
Dead things come alive.
Vitu vinapata tena uzima, ama vitu vilivyokufa vinapata uzima.
Spiritually dead people awaken.
Wale ambao walikuwa wamekufa wanaamka.
Those who have been numb, distant, or just going through motions, again, they start to feel.
Kuna watu waliokuwa Vietnam
They feel conviction, hunger, and life again in God's presence.
wakasikia Injili wakaokoka tena ndani ya uwepo wa Mungu.
Prayer comes alive.
Waliokufa wanapata uhai.
Prayer is no longer just empty words or routine habit because that's what we're supposed to do.
Maabudu haitakuwa jambo la kawaida sababu ndio kisi inatakiwa kufanya,
It becomes earnest,
lakini inakuwa maisha
and it's a faith-filled conversation with God.
na mawasiliano mazuri na Mungu.
Worship comes alive.
Maabudu yanakuwa hai.
Worship is no longer just singing songs,
Maabudu hayatakuwa tu tena kuimba tu nyimbo
but heartfelt adoration,
ama roho ambayo itakuwa imesikia kujazwa, itakuwa ni shukrani na kuabudu.
gratitude, and reverence flowing from people. And that's what we saw this morning.
Na hii ndiyo tuliyoyaona hii asubuhi.
Amen. The Bible comes alive.
Biblia inakuwa hai.
Scripture is no longer just words on a page,
Maandiko hayatakuwa tu usomaji wa hizi nyaraka,
but the truth of the Spirit opens to convict, comfort, guide, and speak
lakini Roho humo ndani anakusaidia kukuelewesha, kukutia moyo na kuzungumza,
directly to our lives.
na inaleta tena uzima.
When fire falls, when we receive the Spirit,
Wakati moto unashuka, utapokea Roho na kila kitu kinabadilika.
everything changes. Fear loses its grip.
Woga unatoweka.
Fear cannot dominate a Spirit-filled believer.
Woga hauwezi ukatoa roho, ukaleta roho.
As believers, we have nothing to fear.
Kama waamini hatuna jambo la kuogopa.
That doesn't mean we'll never struggle,
Haijamaanisha kwamba hatutapitia changamoto,
but courage comes greater than fear.
lakini bidii inakuwa juu ya woga.
The church becomes a light,
Kanisa linakuwa limesimama,
and it's a light that the world desperately needs.
na hapa tunapata yote ambayo tunahitaji.
Jesus said, "You are the light of the world."
Yesu alisema kwamba nyinyi ni nuru ya ulimwengu,
A fire-filled church shines brightly in dark times.
na kanisa ambalo limejaa Roho linakuwa kanaangaza kila muda,
It becomes a light
inakuwa mwanga
with the fire of God in it.
sababu ya huo moto wa kimungu.
A Spirit-filled church does not blend into the darkness.
Kanisa ambalo limejazwa na Roho
It stands out with truth, love, holiness, and hope.
linasimama kwa ajili ya kweli, upendo na tumaini.
When believers live like Jesus,
Waamini wanaishi kama Kristo,
speak the gospel, and serve a hurting world,
wanahubiri Injili kwa moyo
the light of Christ begins to shine through the church.
na maisha ya neno la Kristo ama mwanga wa Kristo unaanza kung'aa ndani ya kanisa.
Pentecost Shows us that souls are saved.
Pentekoste inatuonesha kwamba mioyo inaokolewa.
3,000 people came to Christ after Peter preached that day.
Watu 3,000 walikuwa nakuja kwa Kristo kwa ajili ya kuhubiri kwa Petro.
Again, when the Spirit moves, lives change.
Kwa hiyo Roho wa Mungu akipita, maisha yanabadilika.
Today we live in a world of troubled times, with troubled times.
Wakati mwingine tunapitia changamoto ndani ya ulimwengu.
People are anxious.
Watu wanahuzunika,
They're carrying fear about the future.
wanakuwa na waza juu ya maisha ya ujayo,
They stress over finances,
wanakuwa na stress juu ya uchumi,
worry over their children and burdens they don't know how to lay down.
wanakuwa na oga labda juu ya watoto,
Families are hurting. Homes are strained by conflict.
wanakuwa ndani ya makonflict,
Marriages are under pressure.
ndoa zinaleta mapression, wazazi wanakuwa wanasumbua,
Parents are weary. And many children today are growing up without peace or stability.
na watoto wengi wako na komaa bila amani wala msimamo,
Truth is being totally rejected.
na inaonekana kuachiliwa.
What God calls right is called wrong. What God calls right
Okay, wakati ambapo Mungu anaita,
is celebrated wrong.
Mungu hawezi akaita kweli iwe uongo.
Many no longer want conviction.
Inamaanisha kwamba
They only want comfort.
amani tu moja,
Church services can be full of active activity and sound.
kanisa litakuwa liko na maaktivite
Yet they can still lack brokenness, hunger, repentance,
na litaendelea kukaa kwa kutubu ama matengenezo na kusikia uwepo wa Mungu.
and the felt presence of God. But the answer is not to panic.
Lakini hiyo sio kupanic ama kuwa na woga.
The answer is Pentecost power.
Majibu ni Pentekoste, nguvu za Pentekoste.
Pentecost power is the presence and working of the Holy Spirit.
Nguvu za Pentekoste ni uwepo wa kutumika kwa Roho Mtakatifu.
It's the power to live holy,
Ni nguvu za kukaa katika utakatifu.
the power to resist sin,
Ni nguvu za kukimbia dhambi.
the power to endure hardship,
Ni nguvu za kusimama katika ugumu, kuomba kwa imani, kupenda kwa bidii,
to pray with faith, to love with courage, and again, the power to witness for Jesus without shame.
na tena nguvu ya kumtangaza Kristo bila woga.
It is the Spirit of God filling ordinary people
Ni Roho wa Mungu anawajaza watu wa kawaida,
and enabling them to live in a way
anawajaza kwa hali ya kawaida
that they could never live on their own.
ili kwamba wasiishi wenyewe.
America does not merely need better politics, but we do.
Amerika haihitaji politics zaidi, lakini hata kama tunaishi, tunahitaji uamsho.
It needs revival. Communities do not merely need more activity.
Community haihitaji sana maaktivite za mingi, zinahitaji ndio presence ya Mungu.
They need the presence of God. Revival does not start in Washington or in politics.
Uamsho
It starts in prayer rooms, in churches,
ni inatokea ndani ya maombi, ndani ya kanisa,
in humble hearts,
ndani ya mioyo inayojinyenyekeza,
and it starts here now.
na hapa ndipo inakuja.
Pentecost changes hearts.
Pentekoste inabadilisha mioyo.
A hard heart softens.
Mioyo migumu inafanyika miepesi.
A sinner repents,
Wenye dhambi wanatubu
and a weary soul comes alive again in God's presence.
na mioyo inakuwa hai tena ndani ya uwepo wa Mungu.
Pentecost changes homes.
Pentekoste inabadilisha nyumba,
Prayers return to the house.
inageuza tena na kuzileta nyumba.
Forgiveness replaces bitterness.
Msamaha na uwema ama uzuri unaingia
And peace begins to settle where strife once lived.
na amani unaingia pia.
Pentecost changes communities.
Pentekoste inabadilisha jamii.
Maybe today you feel spiritually exhausted.
Yawezekana leo Roho wa Mungu anahitaji kujazwa.
Maybe your fire has grown dim.
Oh, yawezekana moto wako pia umeshuka chini.
Maybe you know about God,
Yawezekana unajua kuhusu Mungu,
but you never truly surrendered to Him.
lakini haujajiachilia wazi kwake.
We must know that the same Spirit that fell in Acts,
Tuelewe kwamba ule ule Roho ambaye alishuka kwa Matendo ya Mitume bado anazunguka.
it's still moving today. God still fills empty hearts.
Mungu angali najaza mioyo ambayo iko ukiwa.
He is still filling the heart of the person who came in empty
Angali najaza mioyo ya watu ambao wanakuja ukiwa
and weary, but leaves with peace they cannot explain.
na wanaishi amani ambayo hawawezi wakaeleza.
Like he always had, God still restores broken people.
Kama tulivyosema kwamba angali natengeneza watu waliovunjika.
He is still restoring the life of the one who has failed, fallen,
Angali nainua mioyo wakati ambapo inaanguka.
or been shattered by pain, and giving them hope again.
Wale ambao wana machungu anawapa tena matumaini.
God still baptizes believers with boldness and power.
Mungu angali nabatiza waamini kwa nguvu na Roho.
And He's taking ordinary believers,
Na iko nachukua waamini wa kawaida,
those who once felt timid, ashamed, or afraid,
wale ambao wanajisikia aibu na kushindwa,
and empowering them to pray, witness, and stand for truth,
na anawapa kuomba na kuishi kwa kweli,
and to live for Christ with holy boldness.
na wanaishi ndani ya Kristo kwa ujasiri.
The question is not whether God's willing.
Ulizo sio kwamba yale ambayo anayataka.
The question is, are we hungry? Are we willing?
Ulizo ni kwamba je, tuko na njaa na kutaka?
We don't need less of God.
Tunahitaji Mungu, tunahitaji zaidi, tunahitaji maombi zaidi na kujiachilia, tunahitaji utakatifu na ujasiri.
We need more. More prayer, more surrender, more holiness, more boldness, more fire. How do we get more?
Tutapata cha zaidi namna gani?
We get more of God when we make room for Him.
Tutapata mengi kutoka kwa Mungu wakati yenyewe tunatengeneza nafasi juu yake.
We must humble ourselves,
Tunapaswa tujishushe wenyewe,
repent of anything that grieves the Spirit.
tutubu kwa kila jambo ambalo tumemkosea ama kinaweza mkosea Roho.
We must return to prayer,
Turudie kwa maombi,
not as a ritual,
sio kama kukawaida ama desturi,
but as a real hunger for His presence, a
lakini kama watu ambao wana njaa ya presence yake
real presence for relationship.
na kutaka uhusiano naye.
We surrender our will.
Tunajiacha,
We obey what He's already said.
tunasikia ama tunatii yale ambayo anayasema,
We learn to forgive where we've been wounded,
na tunasamehe yale ambayo tulikuwa tunayo,
and we come together in unity.
na tunakuja pamoja kwa umoja.
God fills hungry hearts, yielded lives, and open vessels.
Na Mungu anajaza mioyo ambayo ina njaa na kumtaka.
If we want more fire, more boldness,
Kati ambapo unajisikia unashindwa na hauna nguvu,
more holiness, and more power,
atakujaza na ukweli pia na nguvu.
and this is important, we must seek Him,
Na injo ya maana ni kwamba unatakiwa kumtafuta, sio kwa kitambo ama kwa muda, lakini ni kwa moyo wote.
not partially, but with all our heart. So let's not settle for cold religion when God offers living power.
Na hii haihitaji jambo ya religion ama ya dini wakati Mungu anaita juu ya nguvu.
Cold religion is form without fire,
Dini ilitengenezwa bila nguvu.
routine without relationship,
Wanaishi kwa kawaida lakini bila mahusiano.
and outward activity without inward
Wako na maaktivite lakini hawana ile umoja na mabadiliko.
transformation. It's like going through the motions of a church while the heart drifts far from God.
Ni kama vile kanisa ambayo inataka kuwa na moto wa Mungu.
The church may know the language of faith, but has lost the wonder of His presence.
Kanisa itahitaji upendo na imani.
Cold religion can sing the songs,
Watu wa dini wanaweza wakaimba nyimbo,
recite the verses, and keep the schedule,
wanarepete zile mavesi na wanaendelea vile kama kawaida,
yet still lack hunger, tenderness, and obedience.
Cold religion looks alive on the outside,
Dini haiwezi kuishi huko nje, inaonekana kwa nje,
but it does not burn with love for Christ on the inside.
lakini ndani mwake haina Kristo ndani.
Let us seek the fire again, and when we find it,
Tutafute moto tena ili kwamba tukiupata,
let's flame that fire.
acha tufanyishe kazi huo moto.
Let's pray.
Acha tuombe.
Father, we thank you for the promise of the Holy Spirit.
Baba, tunakushukuru kwa ahadi ya Roho Mtakatifu.
Thank you for that Pentecost,
Asante kwa ajili ya Pentekoste
that it's just not history,
ambayo ilikuwa ndani ya historia
but it's a living reality for your people today.
na sasa imekuwa realite kwa watu wako leo.
Lord, send fresh fire upon our hearts.
Baba, ulete nguvu ndani ya mioyo yetu,
Revive weary believers.
ulete uamsho ndani ya waamini.
Restore passion for prayer and worship.
Bwana, uamshe tena mwito wa kukuomba,
Give us boldness to stand for truth and love people well.
utupe ushujaa wa kusimama na mbele za watu.
Fill our churches with your presence.
Bwana, ujaze kanisa na presence yako.
Fill our homes with peace,
Bwana, ulete amani, ulete nguvu.
our lives with power. And if there's anyone far from you today, Lord,
Na Bwana, tukiwa hapa leo,
draw them by your Spirit and save them by your grace.
Bwana, ujaze na kuokoa watu wako kwa roho, kwa neema yako.
Lord, it's my prayer that we leave this place changed by the power of Pentecost.
Na hii ndiyo maombi yangu kwamba hii tutoke hapa tumebadilishwa na nguvu za Pentekoste.
And it's in Jesus' holy name we pray.
Na hii ni kwa jina la Yesu takatifu.
Amen.
Amen.